Faman ahabba an yajlisa falyajlis lilkhutba, yule atakayependa kwamba yeye ana imani ni Muislamu wa kisawasawa, basi na akae kwa ajili ya khutba. Waman ahabba an yadhhaba falyadhhab, na yule ambaye kwamba bado anashakashaka na dini hii, anataka kuondoka, ana haja tena na maneno ya Allah, basi anapatiwa ruhusa aende zake. Lakini masahaba wa Mtume wao walikuwa hawanyanyuki kwenye musalla mpaka Mtume amalize. Kwanza aswalishe, atoe khutba, kisha aamrishe, atoe maamrisho ambayo Waislamu waweze kuyatekeleza. Baada ya hapo sasa waumini ndipo wainuke waende zao. Walakin malasif, yale ya kushangaza kwetu sisi, tunasali baada ya swala tunaenda zetu, kisha tunarudi tunalaumu, hii ni idi ya ngapi? Hii ni idi ya sita. Hii ni idi ya sita imani, mikeka bado hakuna. Na wewe ndio ulikuwa ununue mkeka, hukununua, ukaenda zako. Sasa insha Allahu taala, wale ambao kwamba wana imani za kisawasawa na wakae sehemu zao, tukumbushane kwa dakika 5 masala ya udhuhi. Baada ya hapo tuamrishane namna gani tutaendeleza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, swala zima la udhuhiya, ama tunaposema udhuhi, ismu lima yudhbahu min al-ibil wal-baqar wal-ghanam, kwanza ni jina ambalo kwamba limekusanya vichinjo kama vile ngamia, mbuzi, ng'ombe na kondoo. Kwa hiyo hata ukasema mijogoo wangu huyu namnunua ukoo Ukambani ana kilo 9 huyu, hafai kumchinja wakati huu ukatarajia thawabu. Utachinja kitoweo cha nyumbani kwako, lakini hakuna ajri kwa sababu tumechinja jogoo mkubwa na kilo 9. Lazima katika sunna uchinje ima ni mbuzi, uchinje ama ni kondoo au ng'ombe, na ukiweza hata ngamia. Na inawezekana wakashirikiana Waislamu kwenye ngamia na ng'ombe, ama mbuzi na kondoo, kila mmoja anachinja kivyake. Walakin al-ishtiraku fil ajr, tunaweza kushirikiana kwenye malipo na ajri ya kwamba ya Allah, ninachinja mbuzi huyu linafsi, kwanza matarajio yake thawabu zake ni za kwangu, wale ahli baiti, na vile vile watu wangu wa nyumbani, mke wangu, watoto wangu, baba yangu, mama yangu, wote washiriki kwenye thawabu hizi, walilmuslimin, na kwa Waislamu wote. Hii inakubalika. Lakini kwa ng'ombe na ngamia tunaweza shirikiana watu saba au watu saba wakachanga senti wakaweza kununua ngamia wao, na wakachanga senti wakaweza kununua ng'ombe wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi yake akituambia maneno haya, man dhabaha qabla salat, yule atakayechinja kabla ya swala, yule atakayechinja kabla ya swala, fa innama dhabaha li nafsi, hakika huyu amechinja kwa ajili ya nafsi yake tu, hapa hakuna thawabu za ajri za udhi. Waman dhabaha baada salat, na yule atakayechinja baada ya swala kama hivi sasa, ukitoka hapo ukachinje, faqad tamma nusukahu, huyu ashakamilisha ibada yake ya kuchinja. Wa asaba sunnata almuslimin, na huyu amepata amegonga ndipo kwenye sunna ya Waislamu. Hadithi nyingine Mtume sallam anasema, man wajada sa'atan, yule atakayekuwa na uwezo na wepesi, falam yudahi, lakini asichinje, fala yuqarribanna musallana, mtu huyu hafai hata kukurubia msala wetu. Ikiwa mtu uwezo nao, na uwezo ni gani? Hebu tumsikilize sahaba Mtume Umar ibn Khattab anaelezea uwezo maana yake, wala usifikirie ni mwenye gari au ni mwenye nyumba au ni mtu nani. Tumsikilize mwenye uwezo katika umma wa Kiislamu na kwa wema waliotangulia. Anasema Umar ibn Khattab, yule mwenye uwezo, man yamliki qutahu, ni yule anayemiliki chakula cha siku yake moja, wa quta ahli baitihi, na chakula cha familia yake anayoelea. Huyu ana uwezo, hata kama amepangisha room moja, single room, hata kama anaishi chini ya mti, madam ana uwezo wa kujilisha kwa siku moja, ana uwezo wa kulisha familia yake siku moja ya Eid, huyu anao uwezo, anatakiwa hata yeye ajipange aweze kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kuchinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala. Watukufu Islam, Iduna, idi yetu hii ni idi adhim, idi ya kuchinja, na watu washerehekee vichinjo vyao waliovichinja. Na ukishachinja, nani anakusudiwa kumpa?
Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abubakar, idha an'amaka Allahu ni'matan, ewe sahaba wangu Abubakar, Mwenyezi Mungu akakuneemesha neema, fabda binafsik, kwanza anza kwa nafsi yako mwenyewe. Umepata ng'ombe umechinja, umepata mbuzi ukachinja, kwanza anza na fungu lako mwenyewe, wali ahli baitika, kisha na watu wako wa nyumbani. Kwanza anza wewe mwenyewe kujiwekea kando, sio ugawanye paka zimeisha bwana, sasa utafanya nini? Rudini tupunguze punguze. Anza kwako kwanza, fungu la kwanza, kisha na watu wako wa nyumbani, watu wako wa nyumbani. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, watu wa nyumbani kwenu, familia yako katika Uislamu, hawa ni bora kulikoni Muislamu mwingine yote. Angalia shangazi wako, angalia mjomba wako, angalia kaka yako na dada yako ambaye hana uwezo, mkatie kilo yake ama nusu kilo yake ya udhuhia yako, naye umfikishie. Lakini sio akae tu asikie kwa rununu, asikie tu mtaani kwamba bwana kaka yako kachinja mbuzi 6 peke yake, au huku kwetu haijafika hata mguu. Hii itakuwa Muislamu hajafanya jambo. Lakini kwanza natakiwa Muislamu udhuhia yake aanze nafsi yake na jamaa zake, na kinachosalia sasa aangalie Waislamu wengine. Hii ni nukta muhimu sana. Nikimalizia, sitaki niwachokeshe, nataka kutumia dakika 5 peke yake. Nikimalizia, nimetangulia kusema jambo la kwanza ya kwamba tuna ndugu yetu ambaye anaitwa Kitaka, tunamfahamu, wale wanaofahamu, anatuambia sisi ndugu zake Waislamu tumtakie dua kwanza, kwa sababu hiyo ni muhimu. La pili, anapigania uchamani wa Mombasa County, na yeye akaahidi kwamba mimi nitatoa mikeka mitatu, mkeka mmoja ni 15,000 au 16,000, ambayo sisi Waislamu tutaswalia. Na kuna ndugu zetu pia kina Hassan Sarai, naziona gari kule, nafikiri wamefika hapa, wasonge huku mbele wazungumze na Waislamu inshallah. Lakini la msingi, twendeni tukachinje, na kabla tuenuke kwenye mswala hii, nataka Waislamu waliokaa kwenye safu waenuke waje hapa. Mimi kama khatib natoa 1000 kwa ajili ya majamvi. Aenuke Muislamu, nataka Waislamu 50 wenye 1000 moja waje hapa niunge mkono. Said Muhammad, simama. Waislamu 50 ambao wako tayari kumwambia Allah, sadaka yangu hii naiacha kwenye uwanja huu wa Eid, njoo hapa. Nataka waumini 50 waenuke pale walipo, waje hapa wamkabidhi ndugu yangu huyu Ustadhi Muhammad, aje hapa Muislamu. Usifikirie sana, kwa sababu haujui Idi nyingine itafika ama haifiki, utakusha kufa, na ukishakufa uwe miongoni mwa wale ambao wataombewa dua kwamba ndugu yetu alichangia mkeka hapa, Mwenyezi Mungu amemchagua kamuita, Allahumma ghufir lahu warhamahu waskinahu fil janna. Na wale ambao kwamba ni kwenye M-Pesa pia, ustadhi yuko hapa, njoo na simu yako hapa, utapewa namba ya simu, utaweka sadaka yako, kwa sababu hauwezi jua wewe utakutana na Allah saa ngapi. Unaweza kumchinja mnyama wako na ukaondoka duniani hapa na ukakosa kumla mnyama huyo. Unaweza kuchinja mnyama wako na ukakosa kusherekea mnyama huyo. Kwa hiyo inshallah, leteni sadaka zenu hapa. Hiyo hotuba ishatosha kwamba kusudio tuchinje, na tukichinja tuangalie watu wetu katika damu zetu katika Uislamu kwanza, ndipo Muislamu mwingine. Nataka Waislamu 50, nimepata Muislamu mmoja, bado Waislamu 49. Wallahi, ukishaitoa kwa ajili ya Allah utaikuta mbele ya Allah, huwa khairan wa a'dhama ajra, utaipata ni khairi kubwa na malipo makubwa mbele ya Allah. Barakallahu fik, jazakallahu khair. Utaipata ni khairi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukibaki nayo ukisema hii acha nikamalizie malizie, wallahi itamalizika na hakuna ambacho kwamba utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka shilingi 1000 moja Waislamu 50. Huyu ndugu yangu asiondoke, mimi nakutaka pesa yako. Inshallah, inshallah. Yule asiondoke huyu. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki wote. Leteni senti kwa ajili ya Allah, na sote tupate fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote wanaotoa Mwenyezi Mungu awabariki. Kama ni kwenye M-Pesa, muone ndugu yangu hapa. Ukishaitanguliza hii, wallahi utakutana na Allah radhiyatan mardhiya, hali ya kuwa Allah yuko radhi na wewe, nawe uko radhi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha athari njema. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu namba simu inshallah, namba simu Said Muhammad 0798 44 31 10, 0798 44 31 10 inshallah. Aya, namba ya simu ndio hiyo. Weka sadaka yako hapa, weka sadaka yako hapa. Na wale ambao kwamba wanaenda zao, kumbukeni ya kwamba almautu qarib wa kullu atin qarib, ya kwamba mauti yapo karibu na sisi mno, na kila kinachokuja kipo karibu. Hii inaweza kuwa ni idi yetu ya mwisho, hii inaweza kuwa ya mwisho. Kwa hiyo inshallah, ondoka duniani hapa ikiwa ndugu zako wakutakia dua kila wakati. Naam, namba ya simu 079844 31 10 mwisho. Aya, 079844 31 10. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na atupe afya tupate kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Songea ndugu yangu, songea huyu mpatie namba ya simu. 9844 31, ndio hiyo, ndio hiyo. Weka sadaka yako hapa. Inshallah. Songeeni hapa. 1000 sio kitu kikubwa. Utakimaliza na upate ajri kubwa mbele ya Allah. Lete pesa yako hapa. Hiyo ni sadaka yako, inaweza kuwa mwisho ndugu yangu. Na kwa wale dada zetu kule nyuma, toeni sadaka zenu kwa wingi. Hiyo ndio wasia wa Mtume kwenu, amekuhusieni. Ngoja kidogo nizungumze, tatizo. Huo ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tuna majamvi 10 na ndugu yetu ataongeza matatu, na sisi Waislamu nasi tununue majamvi matano, basi tununue matano. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe afya njema na itengeneze jamii yetu iwe njema. Allah tubariki sote, Allah tubariki sote inshallah. Haya, namba ya simu 0798443110. Eka sadaka yako hapo na Mwenyezi Mungu akubariki. Eka sadaka yako hapo na Allah akubariki, kwa sababu ipo siku utafika kwa Allah tabaraka wa taala, na hiyo ndio ambayo kwamba itakusaidia, hiyo ndio ambayo kwamba itakuokoa, hakuna chengine. Kama ni nyumba utaacha huku, kama ni bwana wako utamwacha huku, kama ni mke wako utamwacha huku. Irthan wa mirathan, atarithiwa, ataolewa, ataoa. Sasa jitolee sadaka yako upate kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Toa sadaka yako, hiyo ndio itakusaidia kwenye kaburi lako. Na tukichinja tuchinje ala ismi Allah subhanahu, juu ya jina la Allah tabaraka wa taala. Bismillah, Allahu akbar, unachinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tubariki, Allah tubariki na atupe afya.
Yaani nasema.
Na wale wanaweka M-Pesa ni 0798443110. Tufanye haraka. Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Hebu kiboksi iko wapi? Leta kiboksi ndugu yangu. Waumini bado wako, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra. Wako wale waumini ambao wanatoa kwa ajili ya Allah. Hebu na wale wenye reflector wote tukunjeni mikeka hii, tukunjeni mikeka inshallah. Na upande wa kule kwa dada, zile za wanawake inshallah ziletwe hapa, ziletwe hapa. Ishazileta? Haya, inshallah.